Kwingineko mtazamaji, wafanyabiashara kutoka mtaa wa Kitere eneo bunge la Rongo kaunti ya Migori sasa wanaiomba kampuni ya kusambaza umeme nchini KPLC kuingilia kati na kutengeneza umeme ambao haujakuwa kwa muda mrefu na kuwasababishia hasara, wakieleza kuwa maafisa wa KPLC wanakawia kurekebisha upesi stima zikipotea, tukio linalolemaza shughuli zao. William Wainaina na taarifa kamili, huku akijikatia tiketi kwenye kitengo cha ripoti yako.
Umeme huu umekuwa ukikatika mara kwa mara bila ya taarifa kutolewa ya muda wa kurekebishwa na kuchukua muda mrefu kabla yake kurejea. Wafanyabiashara wanaotegemea umeme kila siku ili kufanikisha biashara zao na angalau kupata kipato cha kila siku, wakiachwa wakikadiria hasara.
Stima haijakuwa stable of late. Kwanza hii mwaka ianze, stima imekuwa ikinisumbua sana hadi ikanibidi ninunue machine ya kucharge. For example, stima zimepotea kuanzia jana hadi saa hii, machine yangu iko karibu kuisha moto, na hapa nje niko na clients kama 10 wanangoja kutolewa.
Sasa hivi wafanyabiashara hawa wamesalia na ombi kwa kampuni ya kusambaza umeme nchini KPLC kuingilia kati na kuhakikisha tatizo hili limekabiliwa na kuondolewa na huduma ya umeme imerudi kwenye hali ya kawaida.
Ningependa kuomba KPLC afanyie mambo stima akili ikuwe stable so that tusiathirike sana kama wafanyabiashara.
Pia wanafunzi wanaumia sana juu around the corner kuna CATs and exams na hatuwezi soma kwa giza.
Nikiripotia NTV Mashinani kutoka mtaa wa Kitere, eneo bunge la Rongo, kaunti ya Migori, jina langu ni William Wainaina.